Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Inonga pamoja na Baleke. Ndani ya Simba unaweza kuwazungumziaje?
Baleke iko na experience. Baleke anatoka Mazembe, TP Mazembe. Mazembe ni timu kubwa. Iko na experience. Unasikia? Anafahamu Mazembe anacheza ligi kila wakati, anacheza Champions League, anacheza Confederation. Inonga alitoka na timu kubwa Motema Pembe pale Kinshasa. Unasikia? Iko na experience. Wale 100% beko fit, beko vizuri sana.
Kwa hichi ambacho kinazungumzwa, huenda wekundu wa Msimbazi msimu ujao wakamkosa Baleke kutokana na wenyewe TP Mazembe kutaka kumtoa, kumuuza kwenye klabu moja huko Ulaya. Ukiwa kama shabiki wa Simba, ukisikia na kile ambacho amekifanya Baleke ndani ya Simba ndani ya muda mfupi tokea alivyojiunga, kuna kitu gani ambacho unaweza ukiongea kwa haraka haraka?
Mimi kwangu mimi niko Simba, niko TP Mazembe. Teweza kushauria wa viongozi wa Mazembe bamwache endelee ni maisha yake. Sene mupile na mwichika anaendelea vizuri, ni hapa iko Simba. Teweza kufika Mazembe kule analikuta pila tena namsumbua. TP Mazembe ni timu kubwa, iko na wachezaji wale wengi wa unasikia. Mimi teweza kushauria wa viongozi wa Mazembe waongee na Simba bamwache endeleshe maisha yake Simba. Utezi kwenda Bulaya leo narudi. Iko vizuri, bamwache endeleshe Simba.
Safari yake ndani ya Simba ndani ya muda mfupi, anakuwa mmoja kati ya wachezaji tegemezi. Unadhani Simba walikosa mtu kama yeye?
Simba na balikosa mtu kama yeye pale mbele kabisa, namba 9 bakwe naye. Unaona anakuwa mambo inabadilika. Huko wachezaji wengine wa Simba washakuwa wanako miaka inakwenda, una wengine habana na experience. Unasikia mpira nalomba kwa na nini? Unasikia Baleke ana ile ni nafasi yake, nafasi yake ya kwake. Nalomba viongozi wa Simba waongee na Mazembe, balombe na baendelee na baongee na Mazembe bachukue ile mashuki towe hela, unapata mchezaji mzuri. Kama unatafuta mchezaji ule ana na uwezo au utampata ni hela. Mazembe anatafuta hela, akitoa hela utampata wewe.
Kwa unavyoangalia Yanga kule kuna mtu anaitwa Fiston Mayele. Mmoja kati ya mchezaji ambaye ni gumzo sana kwa sasa hivi Tanzania. Anazungumzwa sana kwa kile ambacho amekifanya kwenye michuano ya kimataifa msimu huu mpaka sasa hivi ndio top scorer kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia hata kwenye ligi top scorer kwenye kombe la NBC. Lakini pia amekuja kufanya vizuri sana kwa gumzo katika wachezaji wote ambao wametokea Kongo. Mayele unamzungumziaje ndani ya ligi ya Tanzania, lakini pia na ukikompea kwa uwezo ambao anafananishwa na mchezaji ambaye unataka kumzungumzia Baleke?
Mpira huwezi kufaa competition na sasa huyu anapita huyu anapita. Mpira ni vile utalamuka leo. Kwa Mayele ni mwaka yake, ni nyota yake. Kila mtu yuko na wakati yake. Unasikia? Kila mtu yuko na wakati yake. Kwa hii mwaka ni wakati yake. Unasikia? Hata Kongo sharicheza. Kongo alicheza Vita, anacheza matimu mbalimbali na Zania ya Kolwezi, analikuta Vita, anakuyoko. Mungu anamsaidia anaendelea. Eko vizuri. Eko vizuri sana. Eko vizuri sana. Eko vizuri.
Kwa ukiangalia hawa wawili kwa sasa hivi, unadhani yupi ambaye unaona uchezaji wake unakufurahisha zaidi kati ya Baleke na Fiston Mayele?
Mpira shezi kunani? Huyu Mayele wote wawili wako vizuri. Me percent hawana pamoja.
Ukiangalia
Percent ya huyu inakuwa nyingi ni kufuatana na kila anafanshia Yanga. Yanga leo anaenda mbele njoo ya Mayele. Unasikia? Kila anawafanshia. Huyu anakuwa kuko miezi nadhani kama ni 4 kama ni 6. Hawezi kufaa compare na mtu ule yana mwaka na nusu, miaka miwili. Huyu anakuwa miezi 6, utafanya compare je? Huko utaweza kuzala mtoto, utaweza kufanya mtoto wa miaka 5 na wa 7 beko pamoja. Habana pamoja. Unasikia?
Wanakuambia katika hizi timu mbili kubwa za Tanzania, Simba na Yanga, Yanga ina mashabiki wengi Kongo kuliko Simba. Kuna ukweli wowote?
Rudi tena. Rudi.
Katika timu mbili hizi za Simba na Yanga, wapo ambao wanakuambia kwamba Yanga Inapendwa sana na mashabiki wa Kongo, yaani na Wakongo ambao wengi wanashabikia Yanga kuliko hata Simba Sports.
Awashabiki beko upande yote mingi, beko upande yote mingi. Yanga ni sasa wanamfahamu, sasa ndio wanamfahamu kabisa, ni timu ya zamani na Pepe Kale ashakwatoyaka mimbo. Sasa kwa hivi anafanya muhimu siku hii, ndio watu wanamfahamu sana Kongo. Timu marifahamu sana ni Simba. Simba anatupatia wachezaji, Basamata anatupatia, unasikia? Ndio kile bantu balo shabiki kweli wa Mazembe, anawe story ya Mazembe. Wengi wanakeweka upande wa nini?
Wa Simba.
Wa Simba.
Kwa hiyo utaka kusema kwamba Simba, mashabiki ambao wanatokea Kongo wengi wanaishabikia, wanaoshabikia TP Mazembe wengi ni Simba, na AS Vita wengi wanashabikia Young Africans.
Ni Yanga. Kufuatana na jezi wanavala wote pamoja na wachezaji hapa wanatoka wa Yanga wengi wanatoka ni Vita. Mazembe alimipatia tu moya kwa mkopo, huyu alitoka hii mashiku ya nyuma hapa, ni nani huyu anaita nani mchezaji huyu Ushindi. Shari kwa timu ligi ya Tanzania iko vizuri sana. Iko vizuri sana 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 na zaidi. Mpira anacheza vizuri. Kongo ligi kulikuwa shida fulani, ligi ya bakucheze, ligi ilishimama ligi ya Kongo. Tanzania anapasha kwa paka na ile nini ya juu kabisa kwenye mpira, anaingia kwenye nini ya hata Simba kila mwaka shana kalaka bwana malangana bwana mwingia Simba mwile timu bora ya Afrika Simba anaikalaka. Kwa hii mwaka inakuya Yanga naye analikuta ndani. Ndio mambo ya mpira
Kwa Simba ndio timu bora.
yote ni nzuri. Kwa hii mwaka Yanga, Simba na bati. Mpira tezi kwa bati. Unasikia? Mpira tezi kwa ya bati. Kule Ulaya, Barcelona, matimu ni ndoko na. Mimi niko shabiki wa Arsenal. Si juzi juzi hapa balitupika. Timu mbovu inatupika. Ndio hii wakati ni nyota ya nini? Ya Yanga. Kama munaangalia TV nasema atacheza final. Tesu tuka anachukua kombe. Kama Mungu anasema ni yako, ni yako. Hata una force nini itakuwa paka yako.
Okay, neno moja la mwisho labda wanaokufuatilia sasa hivi wangependa kufahamu tumezungumza na nani?
Mimi niita Delphin Katenda, ndio jina ya kwangu.
Delphin Katenda.
Delphin Katenda.
Delphin Katenda. Ambao mwambie bwana kama kuna biashara zote hata watu wakuungishe, mwambie kwa chochote.
Naita Delphin Katenda. Basi.
Haya, asante ndugu yangu.
Haya, asante na mwe, karibu tena.
Asante.
Haya. Tuko wote pamoja.
Asante.
Haya.
Bwana, dakika ngapi zimeweka hiyo?
Dakika 10 ilijayo nikafuta kadi video mbili.
Iko vizuri. Hii ilijaa? Ukafuta hivi?
Zile matio yako ya muziki.